Baada ya CAF kujiridhisha kwamba hawa wanaweza, tukapewa, na sisi jukumu letu ilikuwa ni kuwapelekea moto nje na ndani. Mnyama amechukua alama 6 kwa Mwarabu, ni jambo la kujifaharisha kweli kweli.
Uwezo wao ni mkubwa sana kuliko wao,
Muulizaje?
kwamba uwezo wa Simba ni mkubwa sana kuliko wa kwao.
Uwezo wa Simba ni mkubwa kwa kila timu ya Afrika hii kutoa Al Ahly, kwa hiyo usishangae.
Okay. Ahadi. Ratiba pengine imekuwa ngumu kidogo kwa sababu mwenyekiti alidokeza kwamba pengine timu ikaondoka kesho kuelekea kule Angola, lakini umesema ni mechi ambayo inakwenda kuwapa mguu mwingine wa pili kuelekea hatua ya robo fainali. Licha ya taratibu za usafiri zilivyokuwa ngumu, lakini pia mchezo upo karibu, unaamini itakuwa ni rahisi kuelekea mchezo huo?
Leo ni Jumanne, Jumatatu, Jumanne, Tuesday.
Jumanne, siku imepinduka.
Tuesday.
Yeah.
Leo Jumanne, mechi ni Jumapili tarehe 12, maana yake tuna muda hapo wa kufanya maandalizi. Kama si Jumatano basi Alhamis tutaondoka kuelekea Angola kwa ajili ya kuwafuata Bravos kwenye mchezo wetu wa 5 wa kombe la shirikisho. Huo ni mchezo muhimu sana kwa upande wetu. Michezo hii iliyobakia huku ni michezo ambayo inakwenda kwa hesabu kubwa sana. Mchezo wa Sfaxien ulikuwa ni wa kupeleka mguu mmoja hatua ya robo fainali. Mchezo wa Bravos ni mchezo wa kuingia fainali, na mchezo wa Constantine wa mwisho ni mchezo wa kutafuta kuongoza kundi. Kwa hiyo mchezo wa tarehe 12 dhidi ya Bravos ni mchezo wa mnyama kwenda kuingia robo fainali, na safari hii tunataka kuingia robo fainali tukiwa away. Tunafahamu ugumu wa Bravos hasa akiwa nyumbani kwake, lakini tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata matokeo katika nchi ya Angola. Na hii inakuwa sio mara ya kwanza Simba kupata matokeo Angola. Tumeshaenda pale Angola tukapata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Diagosto ambao ni wakubwa zaidi kuliko hawa Bravos, na mnyama akaondoka na magoli mawili safi kabisa. Kwa hiyo tunafahamu na tunajua namna ya kushinda Angola, na insha Allah tutakwenda kushinda Angola. Tukimtumbua vizuri Bravos tunafikisha alama 12. Mechi yetu ya mwisho ya Dar es Salaam Constantine hapa itakuwa ni mechi ya kutafuta kilele katika msimamo wa kundi letu.
Tunajivunia kama uongozi kuwa na alama 9 kwenye mechi 4 licha ya kelele ambazo zinaendelea mitaani.
Kelele gani ningependa kuzijua, maana sikuwepo Tanzania.
Wanasema kuwa na alama 9 kwenye kombe la shirikisho sio jambo la kujivunia. Na meneja habari wa Young Africans anasema alama 4 kwenye Champions League ndio jambo kubwa zaidi.
Wewe mwenyewe huoni aibu kuuliza hilo swali? Wewe mwenyewe tu jado ulitakiwa ulichuje hilo swali, ukaona aibu kuja kuniuliza mimi kaka. Yaani 4 ikafanana na 9.
Anasema wao si wana zile dola, yani kumaliza tu wana kwenye makundi wana hela nyingi sana.
Imekuwa sako sasa.
Kwa hiyo mnajivunia.
Sisi tuna alama 9, tunajivunia kuwa na alama 9. Lakini hata hilo kwenye kombe la shirikisho Simba Sports Club baada ya kucheza michezo minne kwenye kombe la shirikisho kwenye ligi ya mabingwa Afrika, katika mara zote 4 ambazo tumeshiriki ligi ya mabingwa Afrika, hatujawahi kucheza mechi 4 alafu tukawa na alama 4. Haijawahi kutokea hata mara moja. Mara zote inakuwa tukishacheza mechi ya 4 tunakuwa aidha na alama 6 ama 6 plus. Hatujawahi tangu tumeanza kushiriki hii michuano mwaka 2020, wao wakiwa bado hawajazaliwa. Simba hatujawahi kucheza michezo minne tukiwa tukapata alama 4. Kwa hiyo huko ni kufeli kwao, huko ni kufeli kwao, wala wasitake kulinganisha sio ugumu wa mashindano, sio kitu gani, wala haina uhusiano wowote sisi Makontawa kwenye hilo shindano. Na tusiende mbali sana, mwaka jana tu baada ya kucheza mechi 4 Simba tukawa na alama 6 tayari. Sijui mnakumbuka vizuri? Nakumbuka ilikuwa ni nini hiyo? Ilikuwa ni ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo sio swala la kwamba ukicheza ligi ya mabingwa Afrika Eti uwe na alama 4 au swala kujivunia. Hii ni katika masuala ya aibu sana ambayo mtu unapaswa kuona aibu, wala haupaswi kuzungumza kwa namna yoyote, sababu alama 4 ni ndogo mno, yani ni wastani wa alama 1 kwenye kila mechi. Kwa ni katika mambo ya fedheha. Sisi we are so proud na kupata alama 9 na tuko nyuma ya malengo yetu. Kumbuka tulikuwa tunataka hadi kufika mechi ya 4 tuwe na alama 10 au alama 12, lakini bahati mbaya tumekuwa na alama 9, lakini bado haijatutoa kwenye mstari wetu. Tunajivunia alama 9 tulizokuwa nazo kwa sababu zinatupa mwanya wa kuelekea kule ambako tunakuelekea. Kama ikitokea CAF akasema michuano group stage inaishia hapa, tunakwenda robo finali, manake mnyama anakwenda robo finali. Sasa kwa nini tusijivunie? Na kama msimamo utaisha hivi hivi, manake Simba Sports Club anakwenda robo finali. Kwa nini tusijivunie? Lakini kama haitoshi, sisi kwenda robo finali haitegemei na mtu mwingine amefanywaje ama amefanyaje. Sisi kwenda robo finali ni sisi tu wenyewe kumfunga kila anayekuja mbele yetu, mnyama aende robo finali. Kwa sisi hatufanani na wao mpaka sijui MC Garabia afungwe, alafu yule ashinde, yule pale akidraw, alafu Ibenge, alafu najua Ibenge, alafu mweusi mwenzetu, alafu akashinda, alafu atafungwa, alafu atadraw, alafu mechi itaahirishwa, alafu katikati itatokea corona, alafu mambo yatakuwa. Sisi hatupo huko.
Yote mahesabu haya.
Yote hayo ni mahesabu ya kuomba kufuzu kwenda robo finali. Sisi tuko very straight and clear. Tunamfunga mtu Bravos tarehe 12, mnyama anafikisha alama 12. Tayari tunakuwa tuko zetu robo finali hapo. Tunamsubiri Constantine tarehe 19 Benjamin Mkapa, itakuwa ni mechi ya starehe. Tunakwenda tunamfanya vibaya Constantine na yeye Benjamin Mkapa, tunafikisha alama 15, mnyama anakwenda robo finali kwa mara ya kwanza. Mnyama anafikisha alama 15. Historia yetu ya mwisho ilikuwa ni alama 13 mbele ya Al Ahly.
Okay.
Ahmed, Jean Charles Ahoua anazidi kuongeza namba, mabao mawili, assist mbili kama sikosei sasa kwenye shirikisho. Hii inatoa meseji gani kwa mashabiki kuwa na imani na wachezaji ambao wako hivi sasa?
Ya, kwanza mimi niwaambie kitu kimoja mashabiki wa Simba. Safari hii tumebahatika kuwa na wachezaji wazuri sana, kwa maana ya kwamba ni result oriented players. Ni wachezaji ambao wakiingia uwanjani wanakupa matokeo tu, hawakupi kitu kingine chochote. Na tunao wachezaji ambao uwezo wao wa kucheza ni wa kiwango cha hali ya juu ya mno, kwa maana ya spirit ya